Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha wapenzi watazamaji wa KPYM, Kanisa la Pentecoste New Jerusalem. Ninawakaribisha katika tukio muhimu la ubatizo ambalo litaongozwa na Bishop Libert Shirima. Na kama unavyoona tupo na waumini ambao wataingia katika ubatizo siku ya leo wakiwa na furaha na wakiwa wamejiandaa, wakiwa na imani katika kile ambacho wanaenda kukifanya. Ningependa kuwahoji kwa ufupi kidogo tuweze kujua wameelewa nini maana ya ubatizo na kwa nini wanapenda kwenda kubatizwa katika siku ya leo. Karibu utueleze mtumishi, wewe unaelewa nini maana ya ubatizo?
Asante sana mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Carlos da Silva, ni muumini wa kanisa la Jerusalem. Mimi ninavyofahamu maana ubatizo, nafahamu kama ni ubatizo ni neno la Kiyunani ambalo limetokana na ubatizo ni neno ambalo limetokana na neno la Kiyunani ambalo linamaanisha baptiza, ambao kwa Kiingereza ni baptize na kwa Kiswahili ni batiza, ambalo linamaanisha kuzika utu wa kale. Na maneno haya pia unaweza ukapata ushahidi wake kupitia mistari ya Biblia ya Warumi 6:3-6 na Wakolosai 2:12. Ukisoma pale unaweza ukapata maana halisi na jinsi ubatizo ulivyokuwa unafanyika.
Nashukuru sana mtumishi kwa ajili ya hilo. Karibu sana. Anasema kwamba tuna ubatizo kwamba ni kuzamisha ama kuzika, na tunayapata maandiko katika kitabu cha Warumi 6:4 na kitabu cha Wakolosai 2:12, ambao tukiarifa katika maandiko tunaona kwamba anazungumzia pale kwamba tumezamishwa na tumezikwa pamoja na Kristo. Ningependa kujua tena kwa undani zaidi kwamba katika huo ubatizo ndio tunaona kwamba Yesu na yeye alifanyaje, alionyesha ishara ya kubatizwa. Karibu tueleze kwa ufupi kidogo katika hilo, mtumishi wa Mungu. Ningependa kufahamu jina lako ni nani alafu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaamini kwamba ubatizo ni ubatizo wa maji mengi. Maana tunaangalia katika neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 3 mstari ule wa 32 tunapata udhibitisho. Yohana 3 mstari wa 22 naye inasema hivi: baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Na udhibitisho tena mwingine kwamba ukweli Yesu kwamba alibatizwa na maji mengi. Alibatizwa na maji mengi na alisema kwamba inapasa tuitimize haki yote. Tukiangalia tena katika kitabu cha Mathayo 3 mstari ule wa 17 mpaka 16, inasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nashukuru sana mama kwa ajili ya hiyo kutuonyesha kwamba Yesu alibatiza kwa maji mengi, lakini pia yeye mwenyewe aliweza kubatizwa, akaingia ndani ya maji akabatizwa na Yohana. Je, ningependa kujua tena kwa ufupi kidogo kwamba nini maana ya nguzo za wokovu ili tuweze kujua kidogo. Ningependa kukukaribisha dada uweze kutueleza kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Winifrida Gabriel. Nguzo za wokovu, imani na ubatizo inasimamia katika Marko 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Maana yake ubatizo ni kwa wale wanaoamini na sio kwa watoto, maana hawana uwezo wa kuamini. Yesu alipowaleta watoto wachanga aliwabariki, hakuwabatiza. Inasimamia katika mstari Marko 10:13 hadi 16. Basi wakamleta watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbingu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata ingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki.
Nashukuru sana dada Winifrida, umetuonyesha kwamba ili mtu aweze kuonekana kwamba ameokoka ama na wokovu ni lazima awe na nguzo mbili, ambayo mojawapo ni ubatizo na nyingine ni nini? Ni imani. Katika hiyo nguzo ambayo ni ya ubatizo, tumeona anatuonyesha kwamba ni kwa yule mtu ambaye anaamini tu, lakini si kwa watoto wale ambao ni nini? Ni wachanga. Na umetuonyesha vizuri kwenye maandiko ya kwamba Yesu aliweza kuwabariki watoto lakini hakuwabatiza, ila watu wazima ndio wanaoweza kufanyaje? Kubatizwa. Ningependa kujua ni katika kubatizwa huko faida zake ni nini? Kwa ningependa kukaribisha wale ambao wanajua nini maana ya faida ya wewe ubatizo waweze kutueleza kwa ufupi kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Charity Ezekiel, nitaelezea kazi tatu za ubatizo. Kazi ya kwanza inatuwezesha kumvaa Yesu Kristo, ambao tunasoma katika Galatia 3:27. Galatia 3:27 inasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kazi ya pili inatufanya kuwa kiumbe kipya. Tunasoma katika Wakorintho wa pili 5:17. Nitasoma. Kazi ya tatu inatufanya kuzaliwa kwa mara ya pili, inapatikana katika Yohana 3:3.
Amina, nashukuru sana, ametupa katika hizo kazi ambazo ni kuzaliwa mara ya pili, kumvaa Kristo na kutufanya kuwa wa Kristo. Ningependa kujua tena zaidi kama kuna kazi nyingine ya zaidi ambayo tunaipata katika ubatizo ambayo ni faida kwetu sisi ambao tunaenda kubatizwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Charles Boniface. Kazi ya kwanza ya ubatizo, kwanza moja, ubatizo unatufanya tutimize haki yote ya wokovu. Tukisoma kwa kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 13 na wa 17. Lakini maana nyingine ya kazi ya ubatizo, kazi ya ubatizo mbili, inatufanya ondoleo la dhambi. Ukisoma kwa kitabu cha Matendo 2:38. Kazi ya tatu tunasema kwamba kazi ya tatu inatufanya tuwe wana wapendwa wa Mungu. Tukisoma kwa kitabu cha Mathayo 3:17 pia.
Nashukuru sana kaka kwa habari ya hizo kutuonyesha katika hizo kazi. Je, kuna kazi nyingine tena ambayo tungependa kujua kutoka kwa waumini ambao tunaenda kubatizwa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Stefano Daniel. Kuna aina tatu za ubatizo. Ubatizo wa maji mengi, na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, na pia kuna ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto tutapata kwenye Luka 3:4-6. Anasema, kama ilivyoandikwa katika chuo cha nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Neno la Mungu mtaliona hapa kwamba anasema kwamba kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, na pia kuna ubatizo wa moto. Kwa sababu tunapobatizwa katika maji mengi tunakuwa tumetimiza haki yote ambayo Kristo naye alitimiza hapa duniani. Na pia Roho Mtakatifu anatusaidia kuondoa yale matakataka yote ambayo tulikuwa nayo kabla ya kubatizwa. Moto inatusaidia pia kuwa na utakaso zaidi, kwa sababu moto huwa unateketeza takataka zote. Yaani yale mambo yote ambayo mwanadamu alikuwa nayo yanakuwa yameondolewa yote, na unatakaswa kwa moto, kwa hiyo unakuwa ni safi safi kabisa ndani ya Kristo.
Amina mama, nashukuru sana, umetueleza kwa kirefu na kwa kipana sana, inaonyesha uko vizuri sana kwenye maandiko. Umetueleza kwa habari ya aina za ubatizo ziko tatu: ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Je, ningependa kujua kuna mahusiano kati ya ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu? Ningependa kujua kutoka kwa waumini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alisia Emanueli. Nataka nielezee kuna mahusiano kati ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji mengi ambayo tutaipata katika Matendo ya Mitume 2:38. Kati ya ubatizo wa maji mengi, Roho Mtakatifu anatupiga muhuri ambayo tutaipata katika Mhubiri, ambayo tutaipata katika Waefeso 4:30. Na kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa maji mengi tunashuhudiwa kuwa tumefanyika wana wa Mungu, ambayo tutaipata katika Warumi 8 mstari wa 16. Amina. Barikiwe.
Nashukuru sana dada Alicia kwa ajili ya hayo maandiko ambayo umetuambia kwamba kuna uhusiano kati ya ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ningependa tena kujua kama kuna kingine cha ziada ambacho tunakielewa kwa habari ya ubatizo huu ambao tunaenda kuzamishwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema ubatizo unatukomboa kutoka kwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fadhila. Napenda kusema ubatizo unatukomboa kutoka kwenye nguvu za giza na kutuhamisha kuingia katika ufalme wa Mungu. Na kunatoka katika Wakolosai 1:13 ambao ni naye alituhamisha kupokea sehemu, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kuingia katika ufalme wa mwana pendo lake. Na nyingine, ubatizo unatuwezesha kuzikwa pamoja na Yesu na kufufuka naye. Naye inatoka kwenye Wakolosai 2 mstari wa 12 ambao ni mkazikwa pamoja naye katika ubatizo na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Nashukuru sana dada. Nashukuru sana dada. Nawashukuru sana waumini wa New Jerusalem. Hongereni sana kwa sababu inaelekea mtumishi amewafundisha sana kwa habari ya ubatizo na mnajua sana maandiko kwa habari ya ubatizo. Na ninaamini katika hilo mmeongeza imani katika ile nguzo ambayo tunasema ni nguzo ya wokovu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Karibuni ndugu watazamaji, muendelee kukaa pamoja nasi.
Basi nikualike moja kwa moja. Hapa tupo katika kanisa la Pentecoste Jerusalem Mpya, kama alivyotangulia mtangazaji wetu. Mimi ndiye Bishop Liberty Shirima, ambaye pia ni kiongozi, lakini sasa tuna safari nyingine. Kwa hiyo usikae mbali na TV hapo, endelea kututazama, uone tendo la ubatizo na mambo yanayotendeka, na uendelee kujifunza. Na ukitaka kupata huduma hii pia, basi unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa 0756 36 45 61. Maandishi hiyo, hizo namba unaziona chini ya skrini hapo zinatembea, 0756 36 45 61 ama 0784 36 45 61. Uko nami Askofu Liberty Shirima kwa tendo hili, lakini huko anayetuleta moja kwa moja utuone anaitwa JP Media. Ndiye ambaye tuko naye akiongozana na mchukua matukio pia Facebook Live anaitwa Elia Shirima. Basi karibu tuendelee kuungana pamoja kwa linalofuata. Karibu sana.
Sogeni huku wote, sogeni huku wote, sogeni huku wote. Shikieni hapa, hapa kitaeleweka.
Haya, haya, hebu
Kata hiyo simu, mwambie tuko ibada. Haleluya, haleluya. Alipo Bwana, alipo Bwana. Naomba tushikane raundi namna hii, tushikane raundi. Yanawezekana alipo Bwana.
Bwana yana yote yote alipo Bwana yanawezekana. Haya, uwe mtulivu kwa jina la Yesu. Naomba tushikane mkono, shikane mkono, shikane, tengeneza duara. Sasa naomba iwe kama V hapo, pawe na njia nzuri ili yes, yes. Basi hebu tuseme maneno haya kabla hatujaenda kubatiza. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya saa hii njema na muda huu mzuri. Lihimidiwe litukuzwe jina lako uliye mtakatifu. Sante kwa sababu umekuwa pamoja nasi hata kufika hapa, ni wewe Bwana. Sante kwa mwongozo na maelekezo. Sante kwa kutuleta mahali hapa. Naita uweza wako, naita nguvu wako Bwana, tamalaki. Roho Mtakatifu uchukue nafasi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kila anayeingia Mungu, acha Roho Mtakatifu umjaze kama Yesu alivyojazwa siku ya batizo. Na wakabidhi wote damuni mwako, na waachilia wote ndani ya uwepo na nguvu zako. Yeyote anayeingia mahali hapa atakuwa amevua asili, atakuwa amevua roho zile za mizimu, mapepo yote yaliyokuwa yanamfuatilia, kama ambavyo Wamisri walibaki kule baharini na Waisraeli wakatoka. Leo ndio unazamisha wale maadui zako hapa, watesi wako wote ndivyo wanavyoenda kuzama hapa. Nami natamka maji haya yawe kaburi la kuzika maadui wetu. Maji haya yawe kaburi la kuzika umaskini. Maji haya yawe kaburi la kuzika ile roho ya madeni. Maji haya yawe kaburi la kuzika zile roho za mauti zenye kufuatilia. Maji yakazike yale majina ya bibi na ya babu yenye kufuatilia katika jina la Yesu. Na kila mmoja anapoingia awe ametoka katika jina la Yesu, awe hai kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haya, naomba rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudisha kidogo, akae hapo kwenye mti hapo. Hebu tuseme Bwana Yesu. Naomba mtengeneze V kama V hapo, hapo pawe na njia. Pawe na njia. Sawa eh?
Naomba tuwe na usikivu, tuwe na usikivu. Sawa eh? Nafikiri wale mlioangalia klipu mliona kulikuwa na nini. Wale mlioangalia klipu ndio waonyesha wakati wa ubatizo mwingine uliopita. Kwa msijali, ndio ubatizo wa ukombozi. Haleluya. Sema maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa nafasi ulionipa ya kuja kuuzika utu wa kale, na ziko roho ambazo zilinifuatilia kutoka kwenye ardhi, kutoka kwenye familia, nami leo kwa mwongozo wa neno lako ninazika hizo roho, roho za ukoo, roho za mabibi, roho za mababu. Najitakasa leo, najivua. Wewe mzimu wa bibi, wewe ndoto za familia, na kuvua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na ninaenda kukuzika kwenye haya maji katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Huo udongo ndo unaenda kuvua, si ndio? Sema kwa damu ya Yesu, tangu sasa hakuna uchawi juu yangu, hakuna mzimu juu yangu, hakuna uganga juu yangu. Kwa damu ya Yesu nilivyoshika udongo huu, usiumwage kwanza, usiumwage kwanza. Nimesema ushike tu, zote zishike. Mimi natamka kote, nitatamka. Zishike tu pamoja kwanza. Saa ya kufungua nitakwambia, kwa sio lazima ufungue sasa hivi, sawa? Haya, sema kwa damu ya Yesu, yale mapepo ya shuleni yaliyonifungia shuleni, leo najitoa kule shuleni ambako nimejiona mara kwa mara nikiwa na maisha ya nyuma. Leo najitoa kule kwa bibi mzaa mama, ninapoenda kubatizwa na kuacha ardhi hii, ndivyo ninavyojitoa. Nazika ule ukoo, nazika wale mizimu, nazika yale magonjwa yao, nazika vile vifungo vyao na tabia zao kwa damu ya Yesu. Najitoa, najitoa, najifungua kwa damu ya Yesu. Sitaishi tena kwa bibi. Najitoa roho yangu, najitoa nafsi yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninapoenda kuzika hapa, nitatoka mimi kama Ibrahimu alivyoambiwa toka wewe, na mimi ndivyo ninavyoenda kutoka. Magonjwa, umaskini, vifungo, kansa, kuchanganyikiwa na kuvua kwenye maji haya na kuweka katika damu ya Yesu. Ewe adui wa kuzimu, huna nafasi tena kwenye maisha yangu katika damu ya Yesu. Sasa fanya maombi ya kuagana na mizimu, fanya maombi ya kuagana na zile roho kama shika ardhi, agana na shule ya msingi, agana na kule kwenye familia, agana na yule bibi unayemuota, agana na hizo roho, usiwepo tena. Rama yako rima ntore ababo bori akori amando yamanto rima ndori amando rama yasikiri ababo yakando rima ntori mando rabo bobobo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, raba rikando raba bobobobo yakata masaya. Agana kabisa na hizo roho zinazotesa kwenye familia unazozijua, roho za uchawi agana nazo, zinatembea. Laana za uchawi agana nazo, agana nazo, agana nazo, ziage kabisa kwa damu ya Yesu wa Nazareti, hazitakuwepo tena, hazina nguvu kwako tena. Rika parakashika rabobobo, rika mantorabobobosika, rika ndarabobobobosaya, riki ayamandori ababobobo, riki karaba yandorabobo.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba Masai karabo bobosika yamanto rabo bobosika yakatema saka rabo bobosia kora palikosha bari andori ababo mandori ababo riako riaba bobo bobosika yamanto rabo bobo bobosika kama yasika rabo bobosika, katika jina la Yesu. Baba, tunajikabidhi kwako. Baba, tunajiachia kwako. Sema kwa damu ya Yesu, kuanzia leo mimi nakufa na Yesu, nazikwa na Yesu, nafufuka na Yesu, nami nitakuwa hai, si mimi tena, bali Kristo atakuwa hai ndani yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba sogea kidogo wale wa hivi, sogea kidogo hivyo, hivyo kidogo. Yes, sawa. Sasa acha niombe. Baba unayeishi, Mungu unayemiliki, Mungu mtawala, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika damu inayonena mema ya Yesu. Baba, haya ni maji, na wale wana wa Israeli walipita kule bahari ya Shamu ili wabatizwe, na ndio maana tunaambiwa walibatizwa wakawa wa Musa. Na pale bahari ya Shamu wale wa Misri walizikwa. Bwana, watoto wako wamekuwa wakiteseka, lakini leo acha wazikwe, ule utu wa kale uzikwe, yale mateso yao yazikwe. Wamisri wanaowafuatilia wasiwapate tena, Wamisri wanaowafuatilia wasiweze kuwanasa tena. Katika damu ya Yesu Kristo ninamleta mama aliye mahali hapa, binti aliye mahali hapa na kijana aliye mahali hapa, kwamba Bwana leo utamhamisha kutoka kwenye mateso, sawasawa na Kolosai 1:13, utamhamisha kutoka mautini na kumuingiza uzimani, katika damu inayonena mema ya Yesu. E Bwana, ushuke peke yako. E Bwana, Roho Mtakatifu, Roho mwema, Roho mwenye nguvu, Roho mponyaji, Roho wa ukombozi, na ushuke mahali hapa. Ramokosharabo yakatema kasa karababo rima koria babo bobo bobo ria koria manda yakatema saya babo kosia karimandoriki baya setema lemandori babo katamosha ribo yakori bobobo saya. Katika damu ya Yesu natamka sasa, mkavuliwe utu wa zamani na mkavae utu mpya. Na kwa sababu kila aliyebatizwa anamvaa Kristo, kuanzia leo unavua hali ya kuharibika, unavaa hali ya kutokuharibika. Hivyo magonjwa hayatakuwa kwako, mateso hayatakuwa kwako. Na hili ni kaburi ambalo litabadilisha maisha yako. Umeingia na makovu, unatoka huna makovu. Umeingia na magonjwa, unatoka huna magonjwa. Umeingia na madeni, unatoka huna madeni. Umeingia na mauti, unatoka na uzima. Kama Yesu alitoka wanafunzi wakamsahau, ndivyo unavyoenda kusahaulika. Jamii itakuona tofauti, na kuanzia sasa maisha yako yanarudi upya. Mungu anatangaza mwanzo wako tena, upya wa maisha yako tena, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa, ninaweka wakfu ili kaburi hili lizike kila tatizo la mtu, na kila anayeingia mahali hapa akifufuka kama Yesu alivyofufuka, ndivyo fufuka na upya wa uzima, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kama pumzi asema amina kubwa. Sasa takuwa wakati nitakapokuwa nikibatiza, kuna muda tutaimba, nikitoa, nikianzisha pambio mnaendelea kuimba wakati mtu anatoka. Sasa nataka kutoa shauri, usiogope. Ndio maana nimekuleta hapa kwenye maji, usiogope. Sawa sawa, eh? Kama Roho wa Mungu akishuka, mwachie ashuke. Sawa sawa, mwachie afanyeje? Ashuke. Kama kuna kazi yoyote ambayo Mungu anaifanya ndani yako, unajua hofu inamuondoa roho. Kwa hiyo naomba uondoe hofu, kwa sababu hofu inatupa ujasiri, inautupa ujasiri wako nje. Lakini ukiwa mjasiri unaitupa hofu nje. Na Roho Mtakatifu haji kwa mwoga, anakuja kwa mwenye nini?
Ujasiri. Tutahakikisha unatoka salama, hata kama umejaa roho, ukakae pale uendelee kububujika zako. Tutahakikisha unatoka nini? Salama. Nashukuru Mungu leo sina mabaunza. Kuna wakati nilikuja na mabaunza hapa, ndugu anakumbuka. Ukiangalia kwa klipu ulikuwa tena amejaa kuanzia huku kabla hatujabatiza. Lakini tulihakikisha tumempeleka pale juu. Haleluya. Haleluya. Hebu ngoja nikwambie, uwe kama maiti inavyokuwa. Unajua maiti haijigusagi, eh? Yaani maiti unaweza ukaipeleka vyovyote, si ndio? Haijui msema nigeuzeni hivi nipelekeni hivi. Ndivyo ambavyo na wewe unaenda kuzika ule utu wa kale, unaenda kama uliyekufa lakini unaenda kufufuka. Kwa hiyo tunampa Roho Mtakatifu nafasi ya kuhudumia watu hapa. Amen. Baba, nakushukuru, naomba basi Roho wako mwema, Roho wa ufufuo sasa na Warumi 8:11 aingie kazini kufufua miili hii. Yote aliandikiwa kufa, mauti iondoke kabisa. Na kuanzia leo huyu mtu anapozikwa awe amefichwa, asionekane tena na wachawi. Mchawi hataona sura yako. Mchawi akichukua picha yako hata kuona tena, maana wewe umeshafichwa. Na yeyote aliyebatizwa anakuwa amemvaa Yesu, ameketishwa na Yesu. Kwa hiyo hutaonekana tena. Huna irizi, lakini utakuwa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, kwa sababu unaenda kumvaa Yesu. Na kuanzia leo unapobatizwa, natangaza uwe na mwanzo mpya na maisha mapya na tabia mpya. Huduma yako ikafufuke, vipawa vikazaliwe ndani yako, kipawa cha Roho Mtakatifu kipate nguvu ndani yako, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Amen. Haya. Sasa utashika huo udongo. Nilikuwa nimesema chukua sehemu, maana mwingine tutaufanyia kazi. Tuna kazi nyingine ya kuzungumza juu ya madhabahu, lakini kama ukija nao wote hamna shida, japo lakini ule ambao unao uweke. Nikiwa nakaribia kukubatiza, nikija mzamu yako unauweka mkononi. Haya makaratasi tutatoka nayo, yani nataka ya baadaye na makaratasi yakae pembeni. Kwa ukishachukua udongo saa ya kubatizwa, unampa ilo karatasi jirani yako, litasambaa tu, litaenda. Sawa eh? Tusiache huku, itakuwa sio usafi. Sawa? Udongo utayeyuka, ila ili karatasi alitayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sasa Carlos, umekuwa tayari mwenyewe kwa hiari kubatizwa ama kwa kufosiwa?
Nimekuwa tayari kwa imani kwa kubatizwa. Ndio.
Na kwa sababu umeamua kubatizwa leo, unakuwa umekufa na umezikwa. Kwa hiyo katika ulimwengu huu kwa jinsi ya roho haupo tena, ijapo anakuona kimwili, unaenda kufichwa na Yesu, na Efeso 2:6 itatimia kwako. Nami sawasawa na neno hili na kutii kwako, ninaenda kukubatiza ili kutimiza haki yote. Basi shike, ukiingia huko uachie huko, unaingia nao, lakini utoke umekunjua mkono. Sasa wakati wa kubatizwa, labda niwaambieni kitu. Mmesikia? Mnafanyaje? Mkono upi? Mkono wa kulia ushike wa kushoto. Nani wa kushoto ushike wa kulia, afu wa kulia ushike pua. Unasemaje? Aha, sasa wewe shika hiyo mmoja, haina shida. Udongo utaachia, mimi nitaangalia. Sawa? Kwa hiyo mkono wa kushoto. Wa kushoto ushike pua. Wa mwingine shika nao nini? Au kama ni wa kulia una nguvu basi shika na wa kushoto. Alafu wa kushoto ushike na udongo. Sawa? Nafikiri ukiwa umeshika kulia sio mbaya. Ni wewe tu utaangalia ni upi mrahisi. Sawa sawa? Yeah. Sasa Sawa. Haya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Carlos ambaye umempa nafasi leo. Usishike kwanza. Ambaye umempa nafasi leo ya kukufuata Yesu na kutimiza haki yote. Na kwa kuwa amekubali mwenyewe, Mfalme mwema, ninaachilia madhihirisho ya Roho wako na ukombozi, na roho za kumfuatilia zote zimwachie, ili roho yako ishuke Bwana, ukathibitisha neno hili kwa ishara na miujiza katika jina la Yesu. Carlos, kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa na ili kutimiza haki yote, sogea mbele kidogo. Mimi nami nitakubatiza ili upate kuitimiza haki yote. Carlos, ninaenda kukubatiza. Hebu shika mkono kushoto, shika mkono kushoto. Hii, shika mkono kushoto. Yes, huo ndio mkono. Carlos, naenda kukubatiza sasa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Carlos. Sante kwa ajili ya uaminifu wako na nguvu zako. Sante kwa kumfanya upya. Carlos wa kale amepita, amekuwa mpya. Nami kwa jina la Yesu naachilia maisha mapya. Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwenye maisha yake. Na kuanzia leo natangaza upya wa uzima. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo, na tangu sasa umefichwa na Yesu. Uhai wako umefichwa na Yesu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Wote waliompokea
Aliwapa uwezo kuwa wana, wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa, aliwapa uweza, aliwapa uweza, aliwapa uweza, aliwapa uweza.
Sasa kwa sababu naenda kwa ufunuo, nikiwa namkirisha usiache na wewe kukiri, unaweza ukaendelea kukiri, sawa? Yeah. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa siku hii njema. Kuna ardhi ilikuwa imekamata hatima yangu, ardhi ya eneo la kuzaliwa, ardhi ya eneo la shuleni, ardhi ya kwa babu, ardhi ya kwa bibi, ardhi ya kwa baba. Leo ninaivua, hata kama ni ardhi ya nchi ya panda, ardhi ya baharini, naenda kuivua. Najitoa kwenye kila kifungo cha siri kilichofanyika kwangu bila mimi kujua, katika damu ya Yesu nafuta manuizo yote mabaya ya laana yakafutike leo katika jina la Yesu. Charles nani? Charles Boniface, umekuwa tayari kubatizwa mwenyewe ama kwa kulazimishwa na mtu? Sawa kabisa. Basi mimi naenda kukubatiza ili upate kuitimiza haki yote. Charles, ninakubatiza sasa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na Yesu akufufue. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Charles, na tangu sasa natangaza Charles ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu katika maisha haya mapya. Amen.
Amen.
Kuna watu watajazwa sana hapa leo. Lazima tuhudumiwe vizuri. Amen. Yeah. Endeleeni kuja. Wote
Pokea, aliwapa uwezo kuwa wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana, wote waliompokea aliwapa
aliwapa uwezo, aliwapa uwezo.
kuwa wana, kuwa wana.
Sema kwa damu ya Yesu. Yesu, Na kushukuru tena kwa ajili ya muda huu. Nguvu yoyote yenye kufuatilia maisha yangu kutoka kule kwa familia, nafsi yangu inayotumikishwa kwenye familia, nafsi yangu iliyokaa nyumbani, najitoa kule nyumbani, najitoa kule mlangoni, najitoa kwenye yale madhabahu. Yesu, ukanifufue na kunifanya upya. Niko tayari katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kamera inazuiliwa hapo. Haleluya.
Amen.
Basi Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Evaline ambaye Mungu amekuwa tayari kama ulivyomwambia Ibrahimu, toka wewe, na Evaline akasema nimetoka Bwana. Na kuanzia leo napoenda kumbatiza, ndo muda wa kukutoa nyumbani kwenu, ndo muda wa kukuhamisha kutoka pale ulipokwamishwa, ulikofungiwa, kukwamishwa kwa roho za mizimu na ukoo, hautakwama tena. Na muda huu unaenda kufufuka mtu mpya. Kama ambavyo utaacha ardhi hii ndivyo unavyotoka wewe. Kama ilivyoandikwa, wafu watafufuka, watatoka mavumbini, na wewe utakuwa umetoka mavumbini na kupandishwa mji mtakatifu. Utaonekana katikati ya wakuu katika jina la Yesu Kristo. Evaline, kwa kuwa umekubali, nami naenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Evaline, nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sikaramayandora babobosika rimantorabobosaka rabobosaya mandora mantoria babobosaka karamandoria babo. Nguvu zako e Bwana, uweza wako Yesu, mwatamie na neema yako, mkono wenye nguvu Bwana ukamtegemeze, na natamka uhuru kwake ya kwamba sasa umeokoka sawasawa na Marko 16:15. Katika jina la Yesu uwe hai sasa, utembee katika uhai ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Aliwapa uwezo kuwa vijana. Waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Waliompokea aliwapa uwezo kuwa wamama. Waliompokea aliwapa uweza kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa, aliwapa uweza, aliwapa uweza, aliwapa wamama, aliwapa vijana.
Haleluya. Jiachilie kwa Bwana, maana wewe sasa ni wa Bwana. Hapa sasa unahamia kwa Yesu. Haleluya. Ingekuwa ni kufa kabisa tungekufa tukaishi naye, lakini amesema tutazikwa kwa njia ya ubatizo. Amen. Haya. Elisia umeamua kutoka kwenye roho za familia na ukoo. Umeamua kumfuata Yesu. Naomba kamera. Kwa hiyo sasa hapa unaenda kuvua zile roho za kufuatilia maisha yako. Unaenda kuvua zile roho za ukoo. Unaenda kuvua zile roho nyingine zenye kutesa maisha yako. Sawa sawa. Unaweza ukapiga picha pia na ile iPhone. Yes. Yeah. Basi hebu Baba usishike pua. Hebu tuseme, Bwana Yesu, mkono wako ni mkono wenye nguvu. Mkono wako ni mkono wenye uwezo. Katika damu ya Yesu. Yesu, nanyenyekea kwako.
Najishusha kwako, nimeamua kufa nawe na kufuka pamoja nawe. Uhalali wowote ulionishikilia kwenye ardhi, vita yoyote, manuizo yoyote, laana za mabibi, laana za ukoo zilizotamkwa kwenye ardhi, sasa ninaenda kujitoa kwa damu ya Yesu, na yale maneno naenda kuyafuta katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Yesu, najikabidhi kwako, mwili, nafsi na roho yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba unayeishi, Mungu wa mbingu na nchi, Baba unayetawala, mfalme mwema, nakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, namleta Elsia mbele zako. Ninatamka leo kila kilichokuwa kimemfunga kutoka kwenye familia na ukoo kikavuliwa hapa, kila roho mbaya ikabaki hapa. Yesu, ulishusha yale magonjwa kaburini ukatoka ukiwa hai, na ndivyo anavyotoka akiwa hai, na ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Elsia, ninaenda kuuzika utu wa kale wenye mateso, wa vilio, naenda kuuzika ili ukatoke mtu mpya leo ukiwa katika upya wa uzima, sawa sawa na Warumi 6:3-6. Elisia, unapoenda kuzika ardhi na maisha yako, maana yake ardhi ile inakuachia na wewe unatoka. Kama unavyoachana nayo ndivyo unavyotoka, na Bwana atakuwa na agano jipya na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninakubatiza sasa.
Amen.
Rabo bosika, katika jina la Yesu Mfalme, na achilia mkono na damu yako inayonena mema. Yesu, mtetee maisha haya, uwe pamoja naye ukampigania kumtetea katika jina la Yesu. Natamka maisha mapya, mbali na roho za mizimu, mbali na uonevu. Amen.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa, wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Waliompokea aliwapa uwezo kuwa, aliwapa uwezo wote.
Leo unavua. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, tuko mbele zako. Hebu semeni kwa damu ya Yesu, kama ilivyo leo ni mwisho, hivyo hakuna pepo litaweza. Wamisri walifuata mwisho wakazikwa, na wale wanaomtesa leo watazikwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, tamka kwa kinywa chako, sema e Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na damu yako ya thamani. E Yesu, nimekaa sana kwenye ukoo, nimelala nikaota sana nyumbani, nimefuatiliwa na watu waliokufa. Wakati neno lako linasema hakuna mahusiano, tamkeni wote, hakuna mahusiano kati ya walio hai na waliokufa. Ewe mzimu uliyevaa sura yangu ukanipotezea kibali, siku ya leo nimeamua kukuvua na kuvulia kwenye haya maji. Ewe mapepo, roho ya kuchanganyikiwa unayenifuatilia, ewe saratani unayenifuatilia, na kuvua leo kwenye haya maji. Ni kaburi la kuzika mateso yangu leo.
Ewe roho ya umasikini, ufukara, ujane, uyatima unayenifuatilia, na kuvua leo na kuvulia kwenye haya maji. Kuanzia leo mapepo yote yanaenda majini na mimi nitatoka nikiwa hai. Bibi, nimekutoa kwenye maisha yangu, nimevua sura yako naivulia kwenye haya maji leo. Yesu hakutoka na makovu, ila aliingia na makovu. Nami naingia na haya mateso, nami naingia na haya mapepo, na sitatoka nayo. Na kama ninavyoacha ardhi hapa na kuondoka, ndivyo ninavyoenda kusahau roho za familia, roho za kufuatilia katika damu ya Yesu. Matambiko yote nayaacha hapa, umwagaji damu wote na uacha hapa. Pale ninaponenewa na jina lilikoandikwa, saa hii jina langu linafutwa huko. Tangu ninapozama hapa na kutoka, mapepo hamtakuja tena kwa mwili wangu. Ninaanza maisha mapya katika jina la Yesu. Ni nani? Victoria, umekuwa tayari kubatizwa mwenyewe? Kwa kuwa umekuwa tayari leo, Bwana anaenda kukufufua na kukufanya upya. Utaingia Victoria wa zamani, utatoka Victoria mpya. Mapepo yatakuachia na roho ya Mungu itaondoka na wewe leo. Maana Yesu alipobatizwa akatoka, roho ya Mungu ilimvaa, ile roho ikakuvae pia. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninakubatiza Victoria. Rabo ya sikarabo. Wote waliompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo kuu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuu. Aliwapa uwezo, aliwapa na nguvu, aliwapa uwezo, aliwapa nguvu, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Charity, umekubali mwenyewe kubatizwa kwa hiari ya moyo wako na kwa kumwamini Yesu? Sawa kabisa. Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitaenda kukubatiza, lakini ubatizo pia unahusu uhamisho wako. Biblia inasema wana wa Israeli walipita bahari ya Shamu. Mungu alitaka wabatizwe na ndio maana wakabatizwa pale, lakini pia tunaona Wamisri walizama pale. Ndivyo ilivyo hata leo. Biblia inasema anatuokoa katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza. Kwa leo unaokolewa kutoka kwenye giza, unahamishwa leo, usirudi tena gizani. Basi hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja kama nilivyo, ninakuja kwako. Nimeamua kuacha mambo ya dunia, nimeamua kuacha anasa zote, nimeamua kuchagua wewe Yesu. Yesu, nakupa nafasi ya kufufua maisha yangu na kuishi ndani yangu. Karibu ndani yangu, karibu unifufue, karibu unifanye hai, niwe chombo chako, ni ukalete ile sauti inayosema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, nami nimekuwa tayari kuingia katika ufalme, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na mwanao alivyoamua kuachana na maroho yale, maana ulimuita yeye katikati ya familia, akaitika akatoka. Na kwa kuwa ameamua kutoka na kujiachanisha na hizo tabia zisije zikamsumbua kwenye ufalme huu, zisije zikamsumbua kwenye agano lako, ndivyo ambavyo navyoenda kumzika ule utu wa asili utaondoka na mtu mpya atazaliwa hapa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Charity, kwa kuwa umekubali mwenyewe, ninaenda kubatiza ili upate kutimiza haki yote. Charity, nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Waliompokea aliwapa uwezo kuwa
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Aliwapa uwezo.
Kuwa wana.
Aya. Sema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu naenda kuuzika utu wa kale. Roho mbaya zote ziondoke na roho ya Mungu ikatawale tangu sasa. Baba, namleta, unaitwa nani? Winifrida. Umekubali mwenyewe? Basi leo acha Bwana akufufue, utoke katika hali ya uzamani na uwe mpya katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kumbatiza Winifrida sawasawa na agizo lako. Winifrida, ninakubatiza leo, na ninapokubatiza unakuwa umekufa na Yesu na umefufuka naye katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Alitupa uweza. Alitupa uweza. Aliwapa wa baba, aliwapa vijana, aliwapa wa mama, aliwapa wa dada. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Aliwapa uwezo kuwa wana. Vijana waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Ni nani?
Irene.
Irene. Irene, umekuwa tayari kubatizwa mwenyewe ama kwa kulazimishwa? Yeah. Kubatizwa ni kuzikwa na Yesu na kufufuka naye. Nami nitaenda kubatiza ili upate kuitimiza haki yote ndani ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kila nguvu ambayo imenifuatilia inayopenda kunirudisha nyuma, roho ya kutokuamini, roho ya kukata tamaa, roho ya kunidhoofisha, kwa damu ya Yesu leo ninaivulia hapa kwenye hili kaburi kwa njia ya ubatizo, nami nafufuka mpya kwa kuziamini nguvu za Mungu. Irene, kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa, nami nitaenda kubatiza ili upate kuitimiza haki yote.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sika. Baba, naachilia ulinzi, naachilia maisha mapya, mafuta yako yao juu yake. Kuanzia leo huyu ni mwanao na adui huna nafasi kwake tena. Mwili umekuwa protected na Roho Mtakatifu, na maisha yako na familia yako mkastawi. Amen. Wote
Aliwapa uweza kuwa wana, wote
waliompokea aliwapa uwezo kuu, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Happiness, umekuwa tayari kutoka kama Bwana alivyosema utoke? Sema, e Bwana Yesu, nimechoka na roho ya kufuatilia, magonjwa ya kufuatilia, roho za kufuatilia, nami najitoa kwenye ardhi iliyofunga maisha yangu upande wa baba na mama. Kama Ibrahimu aliambiwa toka, nami natoka katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Najitoa leo. Poingia hapa, nitasahau wa kwetu, nitasahau hizo roho, nitasahau ndoto mbaya, sitawaona tena waliokufa, nitamuona Yesu. Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami naenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote na uhamishwe kutoka kwenye asili, nguvu za giza, na kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo la Yesu. Na kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Baba, naachilia mkono wako na damu yako, nguvu zako ziwe juu yake. Bwana, maisha mapya, nguvu mpya, weza wako Bwana ukatamalaki, neema yako Bwana iwe juu yake. Katika jina la Yesu, mpe maisha mapya ndani yako Kristo sasa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Saidia mwingine hapo. Enda naye. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea
tembea kote kote, nimezunguka,
kote kote.
nimetafuta kote kote, hakuna na hata
Emi, umeamua kumfuata Yesu. Emanuela, Emanuela, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nimeamua kwa moyo wangu wote kukufuata. Yesu, nifufue na kunifanya wako, nataka kuketishwa na wewe sawa sawa na Efeso 2:6. Niingie kwenye pumziko, niondokane na mateso, niwe na furaha, niwe na pumziko, sawa sawa na Mathayo 11:28 iliyosema, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na kushukuru kwa pumziko la leo, kwa kuwa umekubali kwa ajili ya kutimiza haki yote, na Bwana akufufue, akuketishe na usahau tabu na dunia za dunia, uanze maisha mapya ya ushindi. Emanuela, ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karamando rikandorabo bosaka yamandora babo shekarabolando
uweza kuwa wana, wote waliompokea aliwapa uweza kuwa, aliwapa uweza, aliwapa uweza, aliwapa na nguvu, aliwapa uweza.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ni Omega. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Yesu, nanyenyekea kwako, nahitaji neema. Yesu, kuna mipaka iliwekwa kwangu, kuna vifungo vya maisha viliwekwa kwangu, ambapo walisema hata kaa avuke hapa, hata kaa aende hapa, hata kaa aende chuo kikuu, hata kaa asome. Sasa mimi nakuja kwako kuzika ule utu wa kale uliobeba hiyo mipaka, uliobeba haya manuizo, uliobeba haya maagano, nami naenda kujitoa kwenye hizo asili. Sitakufa kama waliokufa, sitaishi maisha mabaya. Kuanzia sasa ninaingia kwenye maisha mapya. Ni mwaka wa Bwana kwangu, kama Israeli walivyotoka wakatangaza siku mpya, mwaka mpya, na mimi ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Usishike kwanza mimi tu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa sababu mwanao amekuwa tayari na akasema ndio kwako. Ni kweli kwamba amefuatiliwa mara nyingi, lakini ardhi hii Bwana ni ishara ya kujitoa, maana imebeba familia. Nami natamka kwa jina la Yesu, napoenda kumbatiza atoke kule kwa zamani awe mpya katika jina la Yesu. Na kama unavyoachilia ardhi ndio umetoka. Omega, ninakubatiza leo na ukafufuke mpya usio na mateso katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, usitoke haraka. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka katika jina la Yesu ukatoke uwe mpya kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza upya wa uzima, natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi tena kwa maisha yake. Natangaza ustawi kwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kustawi na kuongezeka, kustawi na kuongezeka. Ramasaka yakori ya babo yando rabo bosika yakori ya mando rabo bosika yakori ya mando ribo bosa likiti ya mando rabo bosika rimando riba boyasikia baba karamando riba bosika yeke rimandori ya babo. Roho Mtakatifu shia ya basika katika jina la Yesu. Mandora babo saya babosa. Fadhila, sogea tu mbele. Fadhila, umekuwa tayari kumfuata Yesu, kuachana na yote. Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Nami naenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Fadhila, ninaenda kukubatiza leo ili upate kutimiza haki yote. Sema, kwa damu ya Yesu navua zile roho za Kiislamu, roho zote za mpinga Kristo, roho za kunikwamisha, roho za kunirudisha nyuma, nimezikataa leo. Ninapotoka hapa, nimesahau mateso yote, nimefunguka vifungo vyote, mavazi yote walionivika nimejivua leo na naondoka nikiwa mpya. Fadhila, ninaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Rimando rabo bosia Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako. Pokea maisha mapya ya ushindi. Ramosaika mayando rabo bosika. Katika jina la Yesu, safari hii iwe safari ya ushindi kwako. Rama yasika rabo boyasika rabo yamando riba basai karabo yasika masiki ya babo bosika, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Masanda rabo saya imando rabo bosika rabo bosika yamando rabo bosika rabo bosaya yakari yamando rabo bosika rabo bosika. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kila roho zenye kukwamisha, zenye kuchelewesha, zenye kupoteza muda, leo nazivua, naziachilia, na mimi natoka kwenye uchawi, natoka kwenye mizimu, natoka kwenye nguvu za ukoo na familia, najitoa katika damu ya Yesu. Sasa ninaenda kukubatiza ili utoe utu wa kale na ufufuke kuwa mpya, na utafufuka na Yesu, na kama Yesu alivyoenda katika upya wa uzima, na utakuwa mzima, na vipawa vya Mungu vikae kwenye maisha yako. Sasa nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mwanzo mpya, pokea maisha mapya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu chukua nafasi, Roho Mtakatifu chukua nafasi kwake. Ramandori ya masaya rikidia mandori ya babo bobo sika yakara babo bori ya sika rabo boyan ye masaka rabo bosika remasaika rabo bosaya rabo ya sika rabo bosaya. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, mimi sitarudi Misri, sita nyuma. Yes, Janet, umeamua kujitoa kwenye zile roho za asili na kumfuata Yesu.
Ndiyo, nimekubali mwenyewe.
Unapoachana na asili ukamfuata Yesu, Yesu anafanya agano na wewe, wewe unakuwa wake na yeye anakuwa wa kwako. Sema, Bwana Yesu, nimeamua kuingia ndani yako na wewe uingie ndani yangu, maana ndani yako kuna uhai na ndani yako nitaishi na kuwa na uhai wangu. Katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa Janet umekubali mwenyewe kwa ajili ya kubatizwa, nami naenda kubatiza ili upate kuitimiza haki yote. Na unapobatizwa basi yale yote ya nyuma yaishe, uwe mpya. Janet, nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasika, natamka mwanzo mpya, nguvu mpya. Bwana Masai Karab, wana maisha mapya, wana maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Utakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu haitakukaribia tena. Rama yasika rabobo saka imando rabobo sika rabobo saya yamanto rabobo sikiri babo saya yekete masaka rabobo sika rimando rebo yasaka rabobo sika. Kila aliyezika utu wa kale anakuwa mpya kuanzia leo. Hutayaona mateso tena, hutaviona vifungo tena. Ramo ya saka rabo ya kiri ya babosa ikiri ya mando rabo bosaka rabo bosika yakori ya bando rima ndori ya babo saya, katika jina la Yesu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wanaye. Bernadeta, kwa kuwa umekuwa tayari kubatizwa, Nami naenda kubatiza ili upate kuitimiza haki yote. Bernadeta, na kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea mwanzo mpya, pokea ushindi mpya, pokea nguvu mpya katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akufufue na akufanye hai, uwe na maisha mengine tofauti katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sikaramando robobosika na sakaraboboyasikiria babo. Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi. Ah, Mungu. Ni Gladness, umekuwa tayari kuachana na dunia na kumfuata Yesu. Umekubali kujitenga na yote kumfuata Yesu. Sema, kwa damu ya Yesu, nimefuatiliwa, nimeishi maisha ya utu wa zamani muda mrefu. Leo najitoa. Napoenda kuuzika utu huu, sitabaki wa kale tena, nikatoke mpya, nisiye na makovu tena, nisiye na majeraha tena, nisiye na machozi tena, nikaione furaha. Mapooza yaondoke kwangu na uhai utoke kwangu, maana nimefufuka na Yesu. Gladness, kwa kuwa umeamua mwenyewe, nami naenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote kwa kuvua utu wa kale na kufufuka mtu mpya. Gladness, na kubatiza, na ninapokubatiza mizimu yote, uchawi wote unaachwa huko na utoke mpya ukiwa na upya wa uzima na uponyaji wa kudumu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yakoria mandori ya babo saya yekeri mandori ya babo bobo saka ya masaka rabo bosaka yamando rabo bosika yekeri mandori ya babo bosaya. Pokea ufufuo mpya, uwe na nguvu mpya, uwe na uhai mpya, maisha yako yakabadilishwe upya wa uzima katika jina Masaika raboyando rabo yekeri ya mandoria babo saka nikiti ya mando rabo bosika riki ya mando rabo bosika rimando robo saya babosa katika jina la Yesu mando robosika. Unayetutazama hapa tuko Ziwa Duluti. Naitwa nani? Mathayo. Mathayo, umekubali mwenyewe kubatizwa. Sawa sawa. Sema, Bwana Yesu, nimesimama na damu wa kale na kufufuka mtu mpya, na yakataa mateso yote, nami nakupa Yesu nafasi, ingia ndani yangu, uwe Bwana, uwe mtawala, na ukashughulike na maisha yangu katika jina la Yesu.
Kuuzika utu
Nami nauvua utu wa kale, navua mateso, navua ulemavu kwangu, navua mauti kwangu, navua kudumaa na mapooza kwenye uzao wangu, navaa utu mpya na maisha mapya katika kila eneo la maisha yangu. Amen. Kuwa umekubali mwenyewe, nami naenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Mathayo, ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, wewe ndiye Mungu uliye hai. Namleta Mathayo mbele zako, nyosha mkono wako, nyosha neema yako Bwana. Natamka maisha mapya, natamka uhai mpya, natamka ufufuo, ufufuo kwake, ufufuo wa familia, ufufuo wa kila akitendacho katika jina la Yesu. Uwe hai, ishi maisha ya uhai ndani ya Yesu, uende na kuwa hai.
kiroho na kimwili, na huduma zifufuke ndani yako na vipawa. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana. Neema Stefano, umekuwa tayari kuachana na ile miungu na roho zote za dunia za uovu na kumfuata Yesu. Nami nitaenda kukubatiza kwa heshima ambayo Bwana amenipa na kibali cha kutumika katika kusudi lake. Nitaenda kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka sasa kumvua Neema kwenye hali ya kale, na natamka utu mpya. Utu wa zamani usipate nafasi, kama ulivyosema tuuvue utu wa zamani na kuvaa utu mpya. Na mnatamka leo kwa damu Yesu, utu wa zamani ukavuliwe kwenye maji na akaibuke mtu mpya, na roho ya Mungu ikiwa juu yake, avae namna ya Mungu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kubatiza. Kwa jina la Yesu naachilia neema yako Bwana, naachilia nguvu zako, naachilia mwanzo mpya na maisha mapya. Uwe pamoja naye Mungu, ukampigania, ukamtetee, na katika jina la Yesu, na kuanzia leo maisha ya kale yote yamepita, na roho zote za familia hazitamuona tena, uchawi hautamuona tena, mauti haitakupata tena, mabaya yote yameondolewa kwako, nawe umekombolewa sasa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Baba, pokea sifa kwa ajili ya huduma hii ambayo imetendeka mahali hapa. Sante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Bwana umemshusha mahali hapa, na wengi wamefunguliwa, wamejazwa Roho na kuwekwa huru. Jina lako libarikiwe na uponyaji uwe wa kudumu katika jina la Yesu. Na kila aliyeachilia yale maroho mahali hapa hayatamfuata tena, ametoka, ameachana nayo. Kama vile mtu anaweza kufa akaenda kuishi katika uzima akasahau taabu za dunia, ndivyo ambavyo taabu zitokanazo na mizimu zimesahaulika, taabu zitokanazo na wachawi zimesahaulika. Na tangu sasa natamka mwanzo mpya kwa kila aliyebatizwa mahali hapa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunahitimisha huduma hii katika jina lako. Wewe ulianza pamoja nasi, tunakushukuru na tunafunga malipizi na visasi, hazina nafasi, na tunasema yote yaliyozamishwa hapa yatokomee kama wale nguruwe alivyozama baharini, ndivyo tumeyaachilia baharini na hayataonekana tena kwa maisha ya watu hawa. Mapepo hayataonekana, vifungo havitaonekana, laana na uharibifu havitaonekana, na watoto wako wawe hai katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tazamaji wetu, sasa ndio tumehitimisha hivyo ubatizo wetu. Mimi naitwa Askofu Liberty Shirima. Nilikuwa kwenye ubatizo huu hapa ni Ziwa Duluti kama unavyoona. Ndio tumemaliza ubatizo huu. Hawa ni wale ambao walimpokea Yesu na wakaamua kubatizwa. Kubatizwa kuna mambo mengi. Kubatizwa ni kutimiza haki yote ya wokovu. Kubatizwa ni kumvaa Kristo. Kubatizwa ni kuzikwa pamoja na Yesu na kufuka pamoja naye. Kubatizwa ni kufanywa mwana mpendwa, ni kupigwa muhuri. Ndio maana Roho Mtakatifu akipiga watu muhuri. Kwa hiyo kama umeamini, umeokoka na hujabatizwa, ni zamu yako pia. Unaweza ukanitafuta, namba zangu zinapita hapo chini ya skrini. Utaiona 0756 36 45 61, lakini pia utaiona 0784 36 45 61. Lakini pia tunapatikana Arusha, Kijenge, Mwanama, Olorian, kanisa la Pentekoste Jerusalem Mpya. Unaweza ukatufuatilia pale, ama Facebook unaweza ukanitafuta Mchungaji Shirima na ukapata haya yote. Tumekuwa live hapa yakiendelea, lakini pia unaweza ukaenda Instagram ukaandika Pastor Shirima, ukaenda Twitter Pastor Shirima, Yote. Mungu wa mbinguni awabariki nyote, na Mungu awabariki nyote mlioanza maisha mapya, na wewe ambaye utachukua hatua baada ya hapa. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutaonana tena. Kumbuka hapa ni Ziwa Duluti, na sasa tunarudi Kijenge Mwanama. Barikiwa, endelea kufuatilia chaneli yetu kwa mengine mengi yaliyopo. Kuna nyimbo, kuna mahubiri.